Amezimia.
Aha.
Nikaenda kumchukua, nikaa namleta hapa kila siku nahudhuria na kuja naye hapa.
Ndio. Alikuwa anaanguka shule.
Alikuwa anaanguka, anapigiwa simu amezimia shule.
Aha.
Naenda kumchukua, mimi narudi nyumbani na mpaka mafuta maji, nafuatilia ibada zote nyumbani. Ndo akawa anaanza kusema mwenyewe, mama, mimi nilitumwa nije nikupofoe macho.
Yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe. Sasa kila nikija mama anapigwa. Kila anapigwa shoti.
anapigwa.
Unaona na mimi nahudhuria maombi muda wote.
Saa hiyo ulikuwa unahudhuria maombi. Kila akija anapigwa.
Anapigwa na wakija akimchukua wanamchukua shule, akifika nyumbani njia haioni. Kwa hiyo anabaki anahangaika huko nje. Mimi ananigongea mlango saa 8 nikiwa kwenye maombi.
Usiku.
Usiku wa saa 8 naenda kumfungulia mlango, ulikuwa wapi? Nilitoka. Lakini
Subiri mama. Wanamchukua akiwa wapi?
wanasema wanamchukua akiwa shule. Kwa hiyo akija nyumbani pale kinakuwa kivuli tu. Mimi najua ni mtoto, kumbe ni kivuli.
Aha. Sasa wewe ulikuwa unamfungulia usiku.
Nakuta anapiga kelele nje saa 8 kwenye maombi ya kwamba familia ya saa 8 ile.
Saa 8 usiku. Na wakati unalala ulimwacha ndani.
Najua naye nalala naye mwenyewe chumbani kwangu.
Ghafla unakuta anapiga hodi yuko nje.
Anapiga hodi nje, mama nifungulie. Natoka nje ndo namkuta kule, anaambia walinichukua mimi toka shule.
Aha.
Basi ile kufuta kesi ya Jumapili na maji ya siku 7.
Na maji ya siku 7 iliyopita hii.
Ya juzi Jumapili iliyopita.
Ndio.
Nilibeba maji mimi nikaenda nyumbani nikanyunyizia nyumba yote, vyumba vyote, nyumba mimi niliogesha, nilimwagia mpaka akawa anachuruzika maji.
Vyumba vyote. Subiri. Ukimwagia tu uliogesha.
Yaani niliogesha, nilinyanyua ndoo 3 ibada ya pili nyumbani kwenye TV. Sasa usiku wa saa 8 mimi nikaamka kuwasha TV naendelea na ibada. Nikasikia kishindo juu ya paa.
Juu ya paa.
Kimeanguka. Nikasema mimi hata sikatishi ibada, nikaendelea kuomba.
Sasa hiyo umelala.
Nimeamka nipo kwenye komba familia ya saa 8.
Na watoto, mtoto akiwa wapi?
Mimi nimelala naye kitandani kwa sababu nilipomwona hivyo nilikuwa nilimchukua nikawa nalala naye mwenyewe chumbani.
Aha. Kishindo kilipotokea nini kimetokea?
Mimi nikaendelea kulala nikaacha. Sasa alfajiri saa 11 wanangu wanajiandaa enda shule.
Ndio.
Anaamka anaenda chumbani sasa. Anakuta ananigongea, mama njoo uone.
Mtoto wako?
Mtoto wangu mkubwa wa form 3, njoo uone.
Aha.
Nainuka naenda nakuta lipaka limeanguka mlangoni kwa kuingilia chumbani kwa watoto, limepasuka miutumbo nje.
Paka.
Paka alafu na mkia hana. Kwanza nilipiga magoti, nilimshukuru Mungu pale, nikamwambia hapana, siamini kilichotokea.
Ndio.
Nikampigia simu jirani yangu Mama Amanda, nikamwambia Mama Amanda, haraka njoo haraka uone kilichotokea. Siamini machoni mwangu kama ni kweli au naota.
Aha.
Mama Amanda akaja pale.
Ndio.
Akapiga picha akaondoka.
Aha.
Nikakaa saa mida kufanya usafi mchana, na nafagia fagia, na inama tena uvunguni kwa nani kitandani kwa wanangu, nakuta paka lingine.
Chini ya uvungu.
Uvungu wa kitanda limenyongwa, limeomba msamaha, linatuvuja damu kwenye shingo, yani midamu yote imeloa.
Chini ya uvungu.
Uvungu wa kitanda wanakolala wanangu halina miguu.
Kila kinachofanya kazi kinyume chako kitateketea.
Whichever works against you will be
Arise.
and shine.
Aha.
Toke hapo mwanangu sasa analala na hawamchukui tena, na tunalala kwa amani. Ile hali iliyokuwa inatokea kila siku wanamchukua.
Walikuwa wanamchukua kila siku.
Mimi najua nimelala na mtoto, kumbe wamemchukua toka shule.
Usiku unashangaa anagonga hodi.
Anagonga hodi namkuta nje.
Baada ya hayo kufa,
Tuna amani, analala vizuri na hawamchukui tena.
njoo hapa, njoo hapa na mtoto wako. Inueni mikono juu, mpigie Yesu makofi ya juu.